Assalamu alaikum mtazamaji wa KTV TZ Online, karibu tena katika historia mbalimbali ambazo tunakupa kila mara, lakini kwa siku ya leo katika historia ambayo tunahitaji kukuletea, tumetembelea eneo la Mangapwani kutoka mjini mpaka Mangapwani kwa siku ya leo. Baada ya kuonana na Ibrahim Juma ambaye ni kijana anayepokea wageni katika eneo hilo, ambapo anatuelezea ni kwa nini eneo hilo limeitwa Mangapwani na shughuli gani hasa zinafanyika katika eneo hilo.
Manga hii ina maana ya Warabu kutokea Oman. Katika ujio wao walipokuja hapa, wengi wao Wazanzibari tumeweza kuwaita Wamanga, ni hawa kutokea Oman. Lakini pwani kwa maana ya pwani, kwa hiyo imekuwa kwamba pwani ya Wamanga au Wamanga pwani. Huu ni ujio waliokuja na wakakaa katika sehemu hii karibu na pwani, ndio tukapata asili ya jina hili la Wamanga pwani. Warabu ujio wao walikuja mwaka 1840 kuweka makazi, ambayo alikuja akiwemo ni mfalme ambaye aliwahamisha makazi yake kutoka Oman akayaleta Zanzibar kwa wakati huo.
Haya, sasa baada ya hao Wamanga kufika eneo hili hapa, kitu gani hasa walikuwa wanakifanya eneo hili la Mangapwani?
Kwa hapa Mangapwani walipokuja waliweza kujimilikisha. Nitasema kwamba mtawala au mfalme alikuwa ni mmoja ambaye alikuwa anaongoza, lakini wale wengine ambao kama tunasema ni settler, waliokuwa wamekuja wale waliweza kumiliki watumwa na kuwafanyisha kazi mbalimbali, kwa mfano kulima kwenye mashamba hayo, kufuga ufugaji na mambo menginezo. Wale wanawake walikuwa wanawapa shughuli ambazo za ndogo ndogo, sio zile kazi ambazo nzito. Kazi nzito nyingi walikuwa wanazifanya wanaume.
Hao watumwa waliwatolea wapi Wamanga?
Watumwa walikuwa wanatoka mbali kabisa na Zanzibar, kwamba walikuwa wanatoka Malawi, Zambia, Kongo, Tanganyika, Uganda na wanaokuja hapa, kwa sababu Zanzibar ndio ilikuwa ndio kitovu cha biashara ya utumwa. Kwa hivyo kama biashara ya utumwa inafanyika hapa au pana soko hapa, kwa hiyo ilikuwa inategemea lazima kutoka sehemu jirani au sehemu nje ya Zanzibar ili kuwapata watumwa, kwa sababu Wazanzibari wenyewe hawakuuzwa. Kwa hiyo Zanzibar tujue kuna vitu viwili, kulikuwa na slavery ambayo ni huu utumwa and slave trade na biashara ya utumwa. Kwa hiyo hivi vitu vyote vilifanywa kwa wakati mmoja. Watumwa ndio tulikuwa tunawachukua huko, lakini na wale watumwa ndani tulikuwa tunao, hatuwauzi. Tunawauza ni kutoka nje ya Zanzibar. Watumwa hawa nilikwambia kwamba kuna slave market Mkunazini. Mkunazini pale watumwa ndio walikuwa wanakuja wananadiwa, ni kama bidhaa tu kama tunavyojua. Wakifika pale baadaye wanauzwa, lakini kwa kupitia Mkunazini. Hii kazi ilikuwa inafanywa kwa wakati huo. Kulikuwa na kijana ambaye alikuwa anaitwa Tip Tip. Huyu ndo alikuwa dealers katika kuwachukua wale watumwa, alikuwa anachukua Kongo na pembe za ndovu anawaleta slave market.
Huyo Tip Tip yani anatokea wapi na yenyewe ni Manga ama?
Tip Tip kachanganya mama ambaye ni alikuwa sio Manga, lakini kwa baba alikuwa ni Manga. Kwa hivyo huyu walikuwa wanakimtuma katika zile kazi za kuchukua wale watumwa, ndio maana akaitwa Tip Tip. Tip Tip ni hili neno la utani au jina la utani, lakini jina lake hasa anaitwa Ahmed bin Muhammad, kwamba Ahmed bin Muhammad, lakini Tip Tip imekuja kutokana na kwamba akifika kule katika kuwatafuta kuwakamata wale watumwa alikuwa anatumia ile gun. Kwa hiyo wakati ile sound of the gun ikawa ina mlio ule, kwa hiyo kutokana na ule mlio ndio maana akaitwa Tip Tip. Lakini kazi yake ndio hiyo. Hata Shangani kuna nyumba yake pale, ukienda Tip Tip House, kuna Kazuru pale, kuna kuna hapo kuko kuna sehemu hapo ambako kunajulikana kwa jina la kwa Mtipti au kwa Mtipura pale pia kuna sehemu Kazuru katika kupita.
Kufikia mwaka 1873, Zanzibar ilipiga marufuku biashara za utumwa.
Kipi sasa kiliendelea baada ya soko hilo kufungwa?
Baada ya Mkunazini kufungwa soko la watumwa, ambayo soko la watumwa lilifungwa mwaka 1873 karne ya 19. Pale ndio wakati huo alikuwa mfalme wa tatu. Mfalme huyu wa tatu anajulikana kwa jina la Barghash bin Saidi. Alitawala mwaka 1870 mpaka mwaka 1888. Sasa wakati kwake yeye kipindi chake kutoka 1870 73 ndo soko linafungwa la Mkunazini. Sasa kufungwa kwa soko, na yeye alikuwa akategemea sana biashara ya utumwa. Kwa hiyo akaona hii biashara mimi nsije kuikosa, nifanye nini? Ndipo akaja kujenga slave chamber. Hii kaijenga kwa lengo la kuwaficha watumwa. Tunaweza tukaenda kuiangalia hiyo slave chamber.
Hakika ni jengo lenye kutisha, kiza pamoja na joto. Ukianza kufikiria ni watu wangapi walifichwa eneo hilo, utaamini kweli biashara ya utumwa ilikuwa ya kikatili. Hili pango hili kweli linatisha. Ukiangalia pia madirisha yenyewe hakuna joto kweli kweli. Mimi mwenyewe limenitisha. Hebu sasa tuelezee kwenye jengo hili kitu gani hasa ambacho kilikuwa kinafanyika ndani ya jengo hili, maana naona ni lidogo, alafu utaniambia pia ni watu wa aina gani walikuwa wanakaa huko.
Ndani ya jengo hili limechimbwa kwa lengo la kuwaficha watumwa. Watumwa kwamba walihakikisha wakiwaeka humu kwanza watakuwa hawaonekani, kutokana na kwamba tunajua wale British Navy walikuwa wanatafuta watumwa ili kuweza kukomesha biashara ya utumwa. Kwa hiyo kuja kwa huku na kutengeneza sehemu kama hii ilikuwa sio rahisi mtu kukujua. Kwa hiyo hii sehemu ni ya kificho kabisa, ndio maana ikaitwa chemba. Chemba kwa maana ya maficho. Kwa hiyo humu walikuwa wanawekwa, na kuwekwa kwa humu walikuwa wanawekwa kwamba wanaume sore kule, lakini wanawake walikuwa wakiwekwa sehemu hii. Kwa kuwa Waarabu Waislamu hawakuweza kuwaweka wale watumwa sehemu moja, waliweza kuwatenganisha. Pia wale wanawake ambao watumwa wa kike walikuwa siku nyingi wanachukua na watoto wao, wanauzwa pamoja na watoto wao.
Labda walikuwa wanakaa sasa watumwa wangapi katika chemba hii hapa?
Watumwa hawakujulikana idadi yao walikuwa wanakaa wangapi, na kwa sababu biashara ya kimagendo ilikuwa haina makadirio au tuseme makisio ya kwamba wao watumwa wawe hawa ndo hawa, hamna. Walikuwa wale watumwa wote wanaowapata wao wanawasafirisha. Kwa hiyo ilikuwa hawana idadi maalumu ya kuwachukua watumwa na kuwaweka hapa.
Na labda kuna kitu kingine chochote ambacho kilikuwa ndani ya jengo hili ama kulikuwa hivi tu?
Hamna. Humu mlikuwa na minyororo, tunaweza tukasema zile chain, na pia vyuma ambayo ilikuwa watumwa wanafungiwa wasiweze kutoroka, na lengo kuu kufungiwa hivyo ni kusubiri usafiri. Wanafungwa kwa 2 or 3 days kwamba ukija usafiri na wanaweza wakafanya nini? Wakasafirishwa kupitia pwani. Walipokuwa wanawekwa humu kwenye chain au minyororo ile, walikuwa wanafungiwa kama tunavyoona kule, tutakavyoona kule mwanzo, ambao kuna matundu, ambao matundu hayo ndio walikuwa wanafungiwa na kusubiri huo usafiri. Kuhusiana na masuala ya kula na kufanya zile haja, kusema kweli walikuwa hawana ruhusa ya kutolewa hapa na kupelekwa sehemu nyingine wakafanye haja, kwa kuwa waliogopa kwamba wakija kuwaacha au kuwaruhusu watoke wanaweza wakakimbia. Kwa hivyo walikuwa wao hawawezi kuwaruhusu kama hivyo. Na kama mnavyoona hivi, hili limechimbwa, wamefanya digging, wamelichimba, walivyolichimba alafu wakakata au wakakata kutumia kwa stone, jiwe. Zana hizo zilikuwa ni mawe. Kwa hivyo kuchimba kwa hili ndio wakapata nini hii. Hii ni coral. Na hii inapatikana ambayo karibu na bahari, huwezi kuipata sehemu yoyote. Ndio maana tukaona hizi coral humu. Na hii unaiona ni chumvi hii ambayo ndo upepo wa bahari ndio inaosababisha hali hiyo.
Na pia kwamba humu waliweza kugundua baadaye, kwa sababu kwenye miaka 7 ilidumu kwa siri, lakini baadaye wao wakaweza kugundua kwamba kumbe Mangapwani inafanywa biashara ya utumwa, lakini siku zilipita kwa sababu ni siku nyingi sana. Lakini waliochimba hili ni watumwa wa ndani, walishiriki katika kuchimba, kwa sababu walifanywa hivyo kutokana na kwamba wao walisimamiwa na Waarabu kuhakikisha kwamba sehemu hii inapatikana na wanaweza kuwaweka watumwa. Tundu hizo kama tunazoziona au wazi huo, huo ni kwa ajili ya kupitisha hewa, kwa sababu kwa wakati huo bila kuweka hizo tundu basi wangeweza watumwa kuweza kufariki, kwa sababu huku ndani kuko hot sana, na kama unavyoona hivi ulivyoingia mwenyewe. Lakini pia kwa kuwa hili jengo la zamani, serikali imeweza kufanya marekebisho, ambayo marekebisho kama tunavyoyaona humu, hizi ni boti ambazo zilizowekwa ili kuzuia hiyo rufu isije kuanguka, kwa sababu ni jengo la zamani. Chakula ilikuwa ulaji wenyewe ni kidogo, ambao ni kwamba waweze kupata kidogo kula ili wapate kuweza kwenda huko sehemu. Yaani wanapewa chakula, nimekusudia kwa kuweza kufika ile sehemu wanayokwenda. Ni kidogo sana chakula. Na tujue kwamba wale wa Zanzibar hawakuchukuliwa kufungwa chain, minyororo. Waliofungwa minyororo ni wale wenye biashara ya utumwa, ambao walikuwa wanawauza kupitia huku, basi wanawafunga minyororo. Hapa alikuwepo dealers, kwamba yule Barghash kama tunavyojua ilikuwa si rahisi kujitokeza kutokana na ile mikataba alioijaza, lakini hapa kumwacha huyu dealers ikawa ndio anaweza kuendeleza hizi shughuli zake za kuwauza watumwa. Na huyu alikuwa anajulikana kwa jina la Muhammad bin Nasoro bin Alawi. Lakini vile vile watumwa wote baada ya kutoka hapa kwenye eneo hili walikuwa wanapelekwa pwani kwa ajili ya usafiri, kwa sababu hapa walikuwa wanakaa 2 or 3 days kwa sababu ya kusubiri usafiri. Na kwa mwaka mmoja walikuwa wanafanya biashara hii March na April kwa sababu ya pepo za msimu, kwamba tunazijua zile pepo za msimu, na wao walikuwa wanatumia sailing boat au dau ili kuweza kuwasafirisha.
Hayo ni maelezo ya eneo la Mangapwani kutoka kwa Ibrahim Juma katika eneo la pango la kufichia watumwa. Lakini mtazamaji, usikose sehemu inayofuata ambayo tutakuwa na mwanamke mkongwe ambaye naye atatueleza historia ya Mangapwani kwa jinsi anavyoijua.
Kuna sehemu kwenye hii miamba ilikuwa inatia mwangaza, wakawa wanasema kule pwani kwenye mwangaza, mwangaza wa pwani huko. Na alafu wakaja tena kwa ndo kuna wenyewe wanaona kule kuna majini, kuna nini, mwangaza wa pwani unatoka na majini. Sasa hapa alikuwako mzee mmoja kwa jina akiitwa Mzee Taibu. Huyu bwana alikuwa ananunua wale watumwa wawili watatu kwa huyu, wawili watatu kwa huyu, anawachukua. Akawa sasa Binasra hayupo, Bwana Muhammad kishakufa, akawa nawaomba wale ndugu zake Binasra, kama hakutumiwi hapa naomba niwaweke.
Kama ulivyoshuhudia mtazamaji wa KTV, leo tumetembelea maeneo ya Mangapwani na umepata historia ya sehemu hii ambayo ni sehemu, ni chimbo ambalo lilikuwa linaficha watumwa. Lakini hii ni sehemu ya kwanza katika kipindi chetu cha historia ya Zanzibar. Usisahau kusubscribe KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.